Shughulika na wanaojua thamani yako, lawama hazitakusaidia. Mwandaaji ni Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kopo la chooni likikutwa kwenye meza ya chakula ni kesi kubwa. Kila mtu atatukana limefikaje pale. Ila ukienda chooni usilikute, kelele ni kubwa sana, lazima tutataka kujua nani alilitoa. Kopo la chooni lina thamani chooni na sio kwenye meza ya chakula. Na binadamu ni vivyo hivyo. Kuna sehemu ukienda hakuna anayeweza kuona thamani yako. Tena unaweza hata kupigwa kwa nini umeenda pale. Lakini kuna sehemu usipoonekana kuna watu wanalala njaa. Kumbe kila mtu ana thamani kubwa, tatizo ni location ulipo. Hata mzibwa mitaro kuna mahali anaitwa baby. Muhimu kujua wapi hutakiwi kufika na kuwepo. Usilazimishe abadan. Ukiona sehemu hawana muda na wewe, ondoka na sio uanze kulalamika. Tunapoteza muda mwingi wa kuwalalamikia wasiotambua thamani yetu, badala ya kutafuta wanaotuthamini. Ukitaka kuamini ninachokuambia, sikiliza stori za watu na wewe mwenyewe ukiwemo. Yaani zinachosha kweli. Kila unayekutana naye atakupa stori za anavyoonewa ofisini, anavotengwa na watu, anavosemwa vibaya, anavoshughulikiwa pia. Hakuna anayejadili biashara kubwa, kilimo kikubwa, elimu kubwa, miradi mikubwa, ni kulaumu tu. Kila mtu analaumu watu. Ukisikiliza mahubiri ni lawama tu, hamji kwenye maombi. Nyote ni fisi tu. Hamtoi sadaka, mnamtania Mungu, hamjitoi. Ukiangalia hawa wanaolaumiwa hawajitoi ndio wamejenga nyumba ya Mungu. Nyumba ya mtumishi, usafiri wa mtumishi na kusomesha watoto wa watumishi shule nzuri. Ukiingia kwenye vikao vya familia ni kulaumiana tu, oh, hutupigii simu, huji kutuona, umejitenga, unajisikia sana siku hizi. Sisi tuna ndugu wengi wenye pesa lakini tunasaidiwa na marafiki na watu baki. Kaka yetu hana shida, shida ni mke wake. Mama mkwe hatupendi siku hizi. Semina zote ni lawama tu. Mikutano ya hadhara lawama tu. Serikalini lawama. Majungu, vijembe na midomo. Ukiangalia lawama zinapotoka ni kwa watu wa chini kwa laumu wakubwa na wenye nacho. Wenye nacho hawana muda na kwa laumu walalahoi. Kwa kweli ni stori zinazochosha akili na mwili, sasa sikiliza. Kilichomo ndani yako ndicho kinasalimiwa. Kilichomo ndani yako ndicho kinadharauliwa. Kilichomo ndani yako ndicho hufanya upendwe au usipendwe. Au umejisaulisha ule usemi wasiongee na mbwa na ongea na mwenye mbwa. Kilichomo ndani yako ndo kinasababisha simu yako ikatwe. Kilichopo ndani yako ndicho hufanya anayepokea simu yako kama yuko kwenye kelele atoke nje kwenda kupokea. Akipokelea humo kwenye kelele maana yake thamani yako ni ndogo. Kwa hiyo acha kulaumu kwamba watu hawakupendi. Hajawahi kupendwa mtu hapa duniani. Relax bro. Halafu weka kitu ndani yako uvute watu wakupende. Kama huwezi basi tafuta sehemu na kutambua thamani yako, fanya kuwa chaka lako. Mzee mmoja kabla hajafa alimpa kijana wake saa ya kizamani kama kumbukumbu maishani. Akamwambia, huu ni urithi kutoka kwa babu yako. Hii saa ina umri wa zaidi ya miaka 150. Ili ujue thamani yake nenda kaulize kwenye duka la saa mwisho wa mtaa. Waambie unataka kuiuza, waulize watakupa shingapi. Kijana kaenda na kuambiwa tapewa 5,000. Kijana akarudi kwa baba yake na kumwambia jamaa wa dukani wametaka kulipa shilingi 5,000 kwa sababu saa ni ya zamani sana imechakaa. Mzee akatabasamu kisha akamwambia, nenda kwa muuza kahawa ukamsikilize pia. Kijana kaenda kwa muuza kahawa. Muuza kahawa naye akaja na ofa ya shilingi 5,000 pia akidai saa ni ya zamani.
Kijana kampelekea jibu mzee wake, mzee katabasamu na kumwambia mwanae, nenda kwenye duka la kumbukumbu za vitu vya kale. Kisha waonyeshe hiyo saa lile duka la mzungu pale posta. Kijana akaenda mpaka kwa mzungu, mzungu akamwambia atampa milioni 8. Kijana karudi kwa baba yake akiwa na furaha tele. Baba, mzungu amesema atalipa milioni 8 kwa hii saa kongwe. Yaani hadi nimeshangaa siamini. Mzee akasema nilitaka ufahamu kuwa pahali sahihi au watu sahihi. Ndio watakaofahamu thamani yako mwanangu. Daima usijipendekeze kwa watu wasiojua thamani yako. Jisogeze kwa watu wanaojua thamani yako. Anayejua thamani yako atakuthamini na kukuheshimu. Usijilazimishe kukaa na wasiokuthamini. Wala usijilazimishe kuishi usipopendwa. Wasiojua thamani yako watakupa thamani ya paka kama alivyofanyiwa mgeni mmoja. Mgeni mmoja alipofika kwa wenyeji wake na kupewa chakula aliuliza, mbona paka wenu wananiangalia sana? Mtoto akaropoka, wamekupakulia chakula kwenye sahani yake. Mama kamnasa mtoto kibao. Wakati mwingine wanakudharau kwa sababu ya urahisi wako kupatikana. Unaenda kila sehemu, unakula kila kitu. Eti unajiita social. Hakuna cha social. Hapo ni kujishushia heshima. Vitu vyenye thamani havipatikani kirahisi yahe. Wasiojua thamani yako siku zote watakuona kero. Hata salamu yako ni kero. Upendo wako ni kero. Kujali kwako ni kero. Kama hunielewi muulize Stefano wa Bariadi atakusaidia. Stefano anasema siku moja nilimtumia meseji jamaa yangu na kwenda kumtembelea akanijibu usije siku nyumbani. Kumbe meseji aliyonitumia ya kunikataza kwenda kwake haikufika. Mimi nikaenda tu. Kufika nyumbani nikamkuta nilipoketi tu ile meseji ya usije siku nyumbani ikaingia. Thamani yako ingekuwa juu ungepigiwa simu, nani ampigie simu kenge? Tatizo la mtu anelalamika sana kwa kupuuzwa, ukimwambia apandishe thamani yake, ataona kama unamnanga akidhani binadamu wote ni sawa. Brother, lugha ya binadamu wote ni sawa iko mbinguni. Huku thamani ya binadamu inaendana na nini anamiliki, kazi gani anafanya na elimu gani alionayo. Ingawa siku hizi hata wenye elimu kubwa nao wameanza kukutana na madharau ya kina Musukuma na Kishimba. Ni kawaida sana kabla mtu hajakupa salamu atataka kujua wewe ni nani ili aone unastahili salamu ya namna gani. Sasa akikuuliza wewe ni nani, jipange hasa kama hauna jina. Sina maana ya jina la ubatizo, la hasha. Sukari haina thamani sana kwa mnywa supu, kama ilivyo chumvi kwa mnywa chai. Hata wewe wanakuona kiwango cha kopo la choo kwa sababu umekwenda mezani. Kopo la chooni lina thamani kubwa chooni, ila likiwa mezani ni takataka. Sapoti kazi za Denis Mpagaze kwa kununua vitabu hivi 10, kila kimoja kwa nakala tepe, nakala laini, yani soft copy au ebook kwa shilingi 5,000 tu. M-Pesa 0753665484, hadi kopi piga 0753 690907. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza ni Ukombozi wa Fikra. Namba 2 Wasomi Huru Gerezani. Namba 3 ni Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana. Namba 4 Miamba ya Afrika. Namba 5 ni Fungua Ubongo. Namba 6 ni Mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Namba 7 Viongozi walioandika majina yao vibaya. Namba 8 Viongozi wanaoishi baada ya kufa. Namba 9 Fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Namba 10 Ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cheers. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.